It's just stuff all the time. I'm gonna tell on you. Give it now.
Anje.
Ah.
Njoo. Aya, mrudishie na uende ukachukua ile kwako, sawa?
Dada, Anja niheshimu.
Anje, mheshimu dada yako, sawa? Aya, nendeni.
Hey, Julia. Habari.
Vizuri asante.
Karibu sana. Yeah, karibu kiti. Aha. Habari zingine?
Nzuri, sijui zako.
Mimi sijambo. Niko mzima. Habari ya nyumbani?
Ah, nyumbani salama.
Ndiyo, ndiyo. Yeah, na mimi nimefika hapa muda si mrefu.
Yeah, samahani kwa kukawia.
Yeah, sio tatizo kabisa. Jisikie huru. Yaani nilikuwa napata kinywaji kwanza, acha nawe nikuagizie.
Ah, hamna shida.
Yeah. Waiter. Yes. Nasikia kinywaji?
Mm, kitamu.
Vizuri sana.
Yeah.
Okay.
Umejuaje kama hiki ndio cha nafurahia?
Kiukweli mimi napenda hii.
Okay.
Nimefikiria labda na wewe utapenda.
Yes.
Kwa hiyo nimepatia.
Sana.
Ni vizuri sana. Yeah. Kwa hiyo habari ya nyumbani?
Ah, nyumbani wako salama.
Mm.
Mhm.
Mm. Labda nikuulize swali Julia. Unafanya kazi gani?
Oh, yeah, nafanya nurse volunteer.
Nikwambia kitu kimoja.
Mhm.
Una chance nyingi, una opportunity. Pia wewe ni zaidi ya watu ambao wanamaliza shule lakini anakaa nyumbani.
Okay.
Unaona, kwa hiyo wewe una opportunity nyingi kupata kazi na kuwa na experience.
Yeah.
Kwa sababu yule mtu ambaye anamaliza kisha anakaa, hata akipata ile kazi itamsumbua kwa sababu hana ile experience.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wewe una chance nyingi ya muda wote unaosikia kazi inapatikana.
Mm.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Sasa hivi.
Salama za kwako?
Ehe, mwanangu, za huko ulikokuwa?
Salama tu mama, zako?
Poa tu. Ulipita saloni?
Ya, nilipita saloni mama, ndio maana nimekawia.
Eh, umependeza mwanangu.
Asante mama.
Hmm. Vijana?
Ya.
Mama, hakuna aliyekuja kuniangalia hapa. Hakuna mtu yoyote mwanangu. Nani huyo?
Kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu nikamwambia aje hapa nisubiri.
Sijamuona mwanangu.
Sawa, acha labda nimpigie.
Sawa mwanangu, na mimi naendelea na shughuli yangu.
Sawa.
Yeah.
Nashukuru kusikia hivyo.
Asante kushukuru.
Mhm.
Sijui kama unapenda kuomba au unakula hivyo hivyo. Mimi siombagi sometimes.
Si vizuri.
Sio vizuri. Okay, basi omba. Eh. Amen. Karibu chakula.
Kitu kingine Julia, naomba nikuulize.
Mm.
Okay.
Una mchumba au umeolewa tayari?
Mm.
Mama,
Ame mwanangu.
umeona simu yangu?
Mwanangu. Mimi sijaona simu zako mwanangu. Mbona umekuja tu mimi nimekaa hapo?
Simu yangu nilikuwa nayo lakini sioni kwenye begi yangu.
Mwanangu. Labda cheki vizuri au kumbuka vizuri. Sehemu ulipotoka saluni? Yes, hello.
Habari zako?
Nani mwenzangu?
Ni mimi Nisia. Umemfahamu Sofia? Ndiyo, kuna shida. Ndiyo, amepoteza vitambulisho vyake.
Nyumbani yuko tu akizunguruka zunguruka, ni kama amepoteza simu zake, sehemu alikuwa, hata sielewi nini kinachoendelea.
Amepoteza simu pia na makadi zake.
Oh, okay, subiri nimpe simu. Sofia,
Hey, mama.
Wanakutafuta, kuna mtu anakutafuta kwenye simu.
570 Manitoba Avenue. Ndiyo. Yeah, yes. Okay. Okay, kwa heri.
Sijaolewa, sina mchumba. Ila niliwahi kuwa na mchumba ila tumekorofishana. Yeah.
Pole sana kwa hilo.
Asante. Yeah, sijui kama naona mchumba ama umeshaoa. Okay.
Kiukweli mimi sijaoa na sina mtu yeyote katika mahusiano.
Mhm. Okay.
Ya labda Julia, nikwambie kile ambacho kimesababisha mimi nikuite hapa.
Yeah.
Julia, kuanzia siku ya kwanza ambapo nilikuona ulinivutia sana. Yaani wewe ni mrembo zaidi ya warembo. Nilikupenda sana Julia. Yaani moyo wangu unanisumbua, nikaamua mpaka nikwambie, kwa sababu nilikuwa nakosa usingizi mara kwa mara. Wewe ni mwanamke mzuri ambaye moyo wangu ulivutiwa sana. Kuanzia ile siku nakosa usingizi Julia. Nakuomba tafadhali unipe nafasi Julia.
Mama,
Abe mwanangu.
kuna mtu eti ameviokota.
Ameviogota?
Ndiyo, tu niende nikavichukue.
Sawa mwanangu.
Simu yako nimeacha kwa meza, naenda baadaye.
Sawa mwanangu.
Sawa mama.
Nisia.
Yes, kaka. Kaka, unaweza kupeleka saa ingine?
Okay, hakuna shida. Naelekea mahali huko.
Sawa kaka.
Okay. Dada, uko tayari?
Ndiyo kaka.
Okay, twende basi.
Sofia, niko hapa mwanangu.
Hey, mama.
Mbona umepita pita hivi umekuja kama pepo? Naona furaha.
Mama, hawezi kuamini.
Ehe.
Mama, kuna watu wenye roho nzuri.
Ehe.
Sijaamini.
Nini imetokea mwanangu?
Si nikaenda. Mama, huyo dada kila kitu kama nilivyoweka vitu vyangu amenipatia. Yaani
Mwanangu, mtu gani huyo?
hata simfahamu tu mama. Unaona? Simu yangu, vitambulisho, kila kitu.
Mwanangu, nimefurahi.
Mama tuwe ache.
Nilibakia na wasiwasi moyoni mwangu.
Yaani nilikuwa najiuliza sasa hivi kununua simu nyingine na zile pesa kama mtu mwingine angeziokota.
Zote zimeenda mwanangu. Mimi ndio nilikuwa nalia.
Yaani
Nimeshukuru kabisa. Yaani huyo mtu ni mtu wa Mungu kabisa. Mungu anafanya maajabu kabisa. Kuna watu wazuri mwanangu. Kuna watu wazuri hapa dunia.
mama, tangu lini ukaanza kuamini Mungu?
Acha mwanangu, nyinyi watoto wa sasa hamna adabu. Hivi mmemaanisha mimi mama yako siamini Mungu?
Ah, mama, siku zote ulikuwa unampinga.
Hey.
Kubali tu.
Unajua mwanangu, nilianza mpinga Mungu wakati mume wangu amefariki, nimebakia mwenyewe.
Mm.
After nimempinga Mungu, ni wakati nakuwa na mateso nikasema huyu Mungu ambaye wanasema anasaidia, hii mateso yangu haioni. Sawa mwanangu.
Mm.
Nimekuandalia chakula huko, nimepiga tayari.
Oh, asante mama, acha nije nikale basi.
Yeah.
Okay. Yeah. Nipe muda nifikirie. Nitakujibu.